Uhali gani mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa JHOPE Media, ikiwa leo ni tarehe 12 ya mwezi wa 4 na mwaka 2024, nikukaribisha katika asubuhi nyingine tena, asubuhi njema kabisa, asubuhi ambayo tunakuletea mwendelezo wa makesha ya asubuhi, ikiwa kesha letu la asubuhi ya leo linasema haki binafsi haifai kitu. Msikilizaji, tuombe. Asante Mungu kwa utukufu wako. Asante kwa sababu ni siku nyingine tena ambayo umeamua kutupa zawadi ya siku kwa wale ambao tupo hai. Mungu, asante kwa sababu najua ni neema yako tu ambayo inatosha kwa ajili yetu. Tukikuhitaji wewe ukawe kiongozi katika siku hii ya leo, ututakase na kutusafisha kwa damu iliyomwagika msalabani kwa ajili yetu. Tumeomba hayo machache na mengine utatuzidishia katika jina la Yesu Kristo. Amen. Msikilizaji, somo hili la leo limejengeka katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 na ule mstari wa 20, ambapo maandiko ya Mungu yanasema, maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Msikilizaji, udanganyifu mkuu zaidi ya akili ya mwanadamu katika siku za Yesu Kristo ulikuwa kwamba kukubali ukweli kunajumuisha tu haki. Katika uzoefu wote wa mwanadamu, ujuzi wa kinadharia wa ukweli umethibitishwa kuwa hautoshi kwa ajili ya kuokoa roho, haizai matunda ya haki. Mafarisayo wanadai kuwa watoto wa Ibrahim na walijivunia umiliki wao wa mafunuo ya Mungu, lakini faida hizo hazikuwalinda dhidi ya ubinafsi, uovu, uroho wa kupata zaidi na unafiki mbaya kabisa. Hatari hiyo hiyo ingalipo leo. Wengi huchukulia wao kuwa Wakristo ni kitu cha kawaida kwa sababu tu wanakubali kanuni fulani ya kiteolojia, lakini hawajaufanyia kazi ukweli maishani, hawajauamini na kuupenda. Kwa hiyo hawajapokea nguvu na neema ambayo huja kwa njia ya utakaso wa ukweli. Wanadamu wanaweza kukiri kuuamini ukweli, lakini kama hawajaufanyia kuwa kweli, wema wenye subira, uvumilivu wenye kujali mambo ya mbinguni ni laana kwa alionao, na kwa njia ya mvuto wao ni laana kwa ulimwengu. Haki ambazo Kristo alifundisha ni upatanifu wa moyo na maisha katika mapenzi ya Mungu yaliyofunuliwa. Watu wenye dhambi wanaweza kuwa wenye haki pale tu wanapomwamini Mungu na kudumisha muunganiko muhimu pamoja naye. Uchamungu wa kweli utafanya mawazo kuwa ya uadilifu na maisha ya uungwana. Kisha mwonekano wa dini wa nje unapatana na usafi wa ndani wa Kristo. Kisha taratibu zinajumuika katika ibada ya Mungu, haziwi kaidi zisizo za maana kama zile za Mafarisayo wanafiki. Wokovu ni zawadi ya Mungu ya bure kwa anayeamini, unatolewa kwake kwa ajili ya Kristo peke yake. Nafsi iliyosulubiwa inaweza kupata amani kwa njia ya imani katika Kristo, na amani yake itakuwa kwa kuiana tu na imani na anavyoamini. Hawezi kuwasilisha matendo yake mema kama kigezo kwa ajili ya wokovu wa nafsi yake. Kufikia hapo, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa JHOPE Media, tumehitimisha kipindi hiki cha Kesha la Asubuhi asubuhi hii ya leo, na somo letu lilikuwa likisema haki binafsi haifai kitu. Nikutakie usikivu mzuri wa vipindi vyote vinavyoruka hapa JHOPE Media, na nikukaribishe katika kipindi ambacho kitakuwa kikiruka kila Jumatano. Kipindi kinaitwa Kijana na Maisha. Hapa utajifunza vitu vingi kwenye maisha, utajifunza mambo mbalimbali ya mafanikio. Kuna stori nyingi ambazo zitakufanya wewe uweze kupata kile ambacho unakihitaji kwenye maisha yako. Nikukaribishe sasa uendelee kutufuatilia. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea matangazo haya, jina langu naitwa Prince E. Uwe na usikivu mzuri na Mungu akubariki.
Ukipata pesa kwanza unatakiwa ulipe gharama, kwa sababu inapatikana mara moja kwa mwezi. Kwa hiyo anafanya kazi ili apate hela ya kula na hela ya kulipa gharama zake za maisha.
Ili ubadilishe maisha yako, ni lazima na wewe uwe tayari kubadilika. Pia ni muhimu kupata watu ambao watakuwa tayari kukubadilisha.
Na watu hao sio wengine, ni watu waliokuzunguka ila tu wakijielewa. Kutana nasi kila Jumatano ili upate kusikiliza kipindi cha Kijana na Maisha ambacho kinaruka moja kwa moja kutoka mjini Kahama. Hii ni JHOPE Media, ungana nasi na utaweza kupata vitu ambavyo vitakufanya ubadilishe maisha yako. Tutakuletea stori za watu waliofanikiwa, stori za watu walioshindwa kufanikiwa, na hata wale ambao walipata pesa lakini baadaye zikaporomoka na hawajui zilikoenda. Lengo na nia na madhumuni ni wewe upate mbinu za kuweza kumudu kile ambacho ni ndoto yako ili siku moja isianguke. Tunakuthamini sisi ukiwa kama kijana ambaye ndiye taifa la kesho, ukiwa kama baba wa kesho, babu wa kesho. Usisahau kuwa maisha kuna kupanda na kushuka. Zipo stori nyingi zimejaa ambazo zitabadilisha maisha yako kiuhakika kabisa. Usikose kutusikiliza kila siku ya Jumatano. Kwetu sisi, ujana wako nguvu yetu.
Tumeamua vibaya, tumeshindwa kufanya maamuzi magumu ya kusamehe kwa sababu hisia, mhemko inaongoza uamuzi wetu.